Hello, mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene na hii ni Success Path Network. Each one teach one. Leo nataka nizungumze na wewe ambaye ni mfanyabiashara au unatarajia kuingia katika biashara. Nataka nizungumze na wewe kuhusiana na njia za kuongeza thamani katika biashara yako au huduma au bidhaa unayoitoa. Kumbuka, wakati unavyoongeza thamani unaongeza uhitaji wa watu juu ya huduma au bidhaa unayoitoa. Njia hizi zitakusaidia kuongeza mauzo katika biashara au huduma yako. Tukirejea tutaanza kwa njia nilizokuandalia. Hello, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Leo nataka nizungumze na wewe kuhusiana na njia kubwa 7 za kuongeza thamani katika biashara unayoifanya. Kumbuka kuna biashara za aina mbili. Yamkini unafanya biashara ya kutoa huduma fulani, pengine ni kama kuelimisha kama mimi. Yamkini pengine unatoa huduma ya udaktari, ya kitabibu, unatoa huduma ya kisheria, pengine huduma yoyote ile ya kuwablashia watu, kuwaoshea watu nguo, unaweza ukaongeza thamani katika huduma unayoitoa na watu wakaongeza kukulipa. Lakini pia yamkini unafanya biashara ya bidhaa, kwa maana ya kwamba unauza bidhaa kwa maana ya kama ninavyouza mimi vitabu mbalimbali. Pengine unauza bidhaa kwa maana ya kwamba unauza nguo, pengine unauza bidhaa kwa maana unauza una supermarket. Unaweza kuongeza thamani katika biashara unayoifanya na watu wakaongeza kukulipa. Ninapozungumzia thamani, ninazungumzia uhitaji. Ninapozungumzia kuongeza thamani, ninazungumzia kuongeza uhitaji. Kwa kadri unavyoongeza thamani katika huduma unayoitoa au bidhaa unayoitoa, unaongeza watu uhitaji wao kuhitaji hiyo huduma au kuhitaji hiyo bidhaa. Njia ya kwanza ya kuongeza thamani katika huduma unayoitoa au bidhaa unazoziuza ni kujiongezea wewe mwenyewe thamani kwanza. Sasa zipo njia kama kubwa tatu ambazo unaweza ukazitumia kujiongezea thamani. Njia ya kwanza ni kujiendeleza. Kujiendeleza kwa maana ya kwamba kuhudhuria kozi mbalimbali, kujifunza kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara na malengo tu kwa ujumla, hata kama hayahusiani na biashara. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ya kujiongezea wewe mwenyewe thamani. Njia ya pili ya kujiongezea thamani ni kubadili namna unavyojiona. Ikiwa hauoni kama wewe ni mtu wa thamani, basi anza kuona wewe ni mtu wa thamani. Ikiwa unaona huduma kama hauoni kama huduma unayoitoa ni huduma ya thamani sana na yenye soko, anza kuona ni huduma ya thamani na yenye soko. Usiikimbie huduma yako, kwa sababu kuna fedha katika kila huduma katika dunia. Kuna fedha katika kila bidhaa. Ishu kubwa tu watu hawajui namna ya kutengeneza fedha katika huduma wanazozitoa au katika bidhaa wanazozitoa. Kuna namna ya pili ya kuongeza thamani, ya kujiongezea wewe mwenyewe thamani, ikiwa ni kama njia kubwa ya kuongeza thamani katika huduma au bidhaa unayotoa, ni kubadili namna unavyoona. Anza kujiona wewe wa thamani, anza kujiona wewe ni mtu bora sana. Anza kuona huduma yako ni muhimu sana na watu wanauhitaji, ili kusudi uweze kuongeza uhitaji wake. Lakini njia ya tatu ya kujiongezea thamani wewe mwenyewe ni njia ya kubadili na watu unaoambatana nao. Badili sasa watu unaoambatana nao, anza kuambatana na watu wanaofanya kitu kama cha kwako. Tena ambatana na watu wanaofanya kitu kama cha kwako, wanaofanya katika ubora wa hali ya juu. Ikiwa wewe ni daktari, basi ambatana na watu ambao ni madaktari wanaosifika, na wewe utaonekana ni daktari uliye bingwa, hata kama bado hujafikia viwango kama vyao. Na kukumbusha ni kwamba mtu mmoja ni wastani wa watu 6 wanaomzunguka. Ukiambatana na watu wanaofanya kwa ubora vitu wanavyovifanya kama wewe, na wewe utaonekana mtu wa ubora hata kama pengine ufanye kwa ubora wa hali ya juu. Lakini njia nyingine ya kujiongezea thamani ni badili namna unavyovaa, kwa sababu kuna principle of first impression, kwa maana kwamba watu wanavyokuona kwa mara ya kwanza wanapata picha nzima ya wewe ukoje. Badili namna unavyovaa, vaa katika namna ambayo mtu akikuona, na hapa simaanishi kuvaa vizuri tu, labda eti kuvaa suti tu, hapana. Kama wewe ni mwanamuziki, unajua wanamuziki wanavaaje. Jana na juzi nilikuwa kwenye tuzo za Chuo Life Tanzania za kaka yangu, rafiki yangu Zakayo. Kuna mtu nilimuona, nikajua, yani nilivyomuona nikajua huyu ni mwanamuziki. Kweli baadaye alivyoitwa kuchukua cheti chake akiwa kama ni miongoni mwa washiriki waliokuwa wanaimba, alikuja kuchukua cheti katika kategori ya muziki. Namaanisha nini? Ikiwa wewe ni mwanamuziki basi vaa, unajua wanamuziki wanavaaje. Lakini simaanishi kuvaa uchi. Ikiwa wewe ni mwelimishaji, yani vaa watu kama wakujua kabisa huyu kwa uvaaji huu, huyu ni mtu wa namna fulani. Itakusaidia kukuweka karibu na fursa, kukuambatanisha na watu wanaofanya kitu cha aina yako. Hii ilikuwa ni njia ya kwanza ya kuongeza thamani katika biashara unayoifanya. Iwe ni biashara huduma au ni biashara bidhaa. Na njia hii tulikuwa tunazungumzia ya kujiongezea thamani wewe mwenyewe. Njia ya pili ya kuongeza thamani katika biashara unayoifanya au utakayoifanya ili uongeze uhitaji Uongeze kutengeneza kipato katika kitu unachokifanya. Njia hii inasema toa bidhaa yenye ubora au toa huduma yenye ubora. Njia hii inasema pia uza thamani, usiuze bidhaa. Uza thamani, usitoe huduma. Watu wanaofanikiwa katika miaka ya sasa ni wale watu ambao wanatoa huduma yenye thamani ya juu kuliko hata pesa wanayopokea kutoka kwa watu. Na hii ni siri kubwa sana kama utahitaji kufanikiwa katika biashara. Yaani mimi nikikupa 10,000 natarajia kupokea huduma kutoka kwako. Basi hakikisha unanipa huduma ambayo inazidi thamani ya 10,000 mpaka nihisi kama nimekuonea. Maana yake ni nini? Siri yake ni nini? Kuna siri gani imejificha hapa? Mimi nitaenda kuambia wenzangu kwamba mwanangu, yule jamaa ukimpa 10,000, yani anakupa kitu mpaka unapenda. Yaani yule jamaa ukimpa 10,000 anakupiga picha nyingi, anakueditia vizuri, yani unaona kama umemuonea hivi, kama umuongeze hela. Watu sasa, ah, kweli bwana, ngoja niende. Ishi kwa ubora, ishi kwa thamani. Toa thamani, usitoe bidhaa. Toa thamani, usitoe huduma. Kumbuka kwamba watu wananunua faida wanaoipata katika bidhaa, hawanunui bidhaa kama bidhaa. Ikiwa mtu atajihakikishia kwamba hakuna thamani inayopatikana katika bidhaa unayoitoa, ikiwa mtu atajua hakuna thamani katika huduma unayoitoa, hatakubali kukulipa. According to the law of exchange inasema kwamba pesa ni nyenzo ya mabadilishano, ambapo watu hubadilishana fedha kwa fedha, yaani watu hubadilishana bidhaa kwa bidhaa, au watu hubadilishana huduma kwa huduma. Na kanuni ya the law of exchange inasema kwamba watu wako tayari kutoa pesa zao kwa vitu ambavyo wanavithamini. Kwa hiyo ishi kwa ubora, fanya kitu kwa ubora, toa kitu chenye ubora, toa kitu chenye thamani. Na hii ndio njia kubwa ya kujitofautisha, kwa sababu kitu unachokifanya haufanyi peke yako. Wapo watu wengi wanaofanya kitu kama cha kwako. Namna ya kwanza wewe kujitofautisha, kuwafanya wateja wasiwafikirie watu wengine, wakufikirie wewe, waongeze uhitaji wa huduma yako. Namna bora ni kufanya kwa ubora na kutoa kilicho na thamani zaidi ya pesa unaotarajia kupokea kwa mteja wako. Kumbuka, siku zote wateja sio wajinga. Usipowapa cha thamani, wanajua kuipata hiyo thamani kwa mtu mwingine. Na tunaamini katika ulimwengu huu wa ushindani, wateja wote wana akili timamu na wanaijua bidhaa wanayohitaji. Tunaamini pia wateja wanajua wapi pa kuipata bidhaa. Kwa ukiwalingia, ukiwaletea malingo, utawapoteza, kwa sababu wapo watu wengi sana wanafanya kitu kama cha kwako. Haya, tukija katika njia yetu ya tatu ya namna ya kuongeza thamani katika biashara yako, boresha huduma kwa wateja. Kuna aina mbalimbali za ujuzi ambazo unazihitaji, na ndio maana niliamua kuuza vitabu ikiwa ni kama sehemu pia ya kuwasaidia watu wengine waweze kujiendeleza binafsi. Huduma kwa wateja ni aina ya ujuzi muhimu sana unaohitaji kama utahitaji kupiga hatua katika biashara unayoifanya. Aidha ni biashara ya kuuza kutoa huduma fulani au ni biashara ya kuuza bidhaa fulani. Katika kuboresha huduma kwa wateja kuna mambo mengi sana unahitaji kuweza kuyazingatia. Jambo la kwanza ni kuongeza ile speed ya kudeliver ile huduma yako, ya kutoa huduma yako. Yaani nikija dukani kwako nahitaji kununua labda sabuni. Nikifika pale kama unaongea na simu, kata simu haraka, niheshimu, heshimu uwepo wangu. Mimi nina mambo mengi. Kwa hiyo nisije nikaja pale unaanza kuongea na simu, unaambia samahani, unanisubirisha mimi badala ya kumsubirisha unaongea naye. Kwa sababu unachokiuza wewe yupo. Kwa bahati mbaya zaidi, yani maduka yetu yalivyo bwana. Wewe unauza mafuta na mwingine analeta duka lake la mafuta, mwingine analeta duka lake la mafuta, kwa hiyo mnakuwa mko wengi. Kwa hiyo kama hautaongeza kasi ya utoaji wa huduma ulionayo, kasi hii inamaanisha maana mbili. Kasi ya kwanza ni ile kasi ambayo mteja amekuja unamshughulikia kwa haraka na unampa kitu chake kwa haraka kabisa. Hiyo ni kasi ya kwanza. Na kasi ya pili ninayozungumzia hapa ni ile kasi ya kwamba mteja amekuhitaji uweze kumfikishia mzigo wake nyumbani kabisa ile. Basi hakikisha unafika kwa wakati ambao unatarajiwa au aliutarajia, ili kusudi siku nyingine awe na sababu ya kuendelea kuweka uhusiano na wewe. Kwa hiyo boresha huduma kwa wateja. Eneo la kwanza la kuboresha huduma kwa wateja nimekuambia, ongeza kasi ya utoaji wa huduma yako au kasi ya utoaji wa bidhaa yako. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao kila mtu anatamani athaminiwe, na namna mtu ambavyo ataamini utamthamini ni kutegemeana na namna ambavyo unampa muda wake. Mpe mtu muda, thamini muda wake. Eneo la pili la kuboresha katika swala zima la kuboresha huduma kwa wateja ikiwa kama njia ya kuongeza thamani katika biashara ni tengeneza mazingira rafiki kati yako wewe na mteja, bila kujali mteja anayekuja atarudi siku nyingine au hatarudi. Boresha huduma kwa wateja Kwa kutengeneza mazingira ya urafiki katika kila mteja anayekuja. Simaanishi utengeneza mazingira ya urafiki huwe unakopeka kirahisi, kukopwa kila siku. Hapana. Ninachomaanisha hapa ni kwamba kama mteja amekuja bila kujali unamjua au mjui, mkaribishe kwa furaha, mkaribishe kwa tabasamu, mwambie nitafurahi sana kama nitakuona siku nyingine, nimekupenda bure. Tumia maneno ambayo yatatengeneza mazingira ambayo yani yule mteja wako aone yani wewe ni rafiki mzuri sana kwako. Alafu pia hii itakusaidia pia kuamini kwamba wewe haumdhulumu katika pesa unaomtajia ya huduma unayohitaji, yani bei ya huduma unayohitaji. Tengeneza mazingira ya kirafiki, mteja aone kwamba yani akija kwako anafurahia tofauti na watu wengine. Kwa hili lilikuwa ni eneo la pili ambalo ninahitaji kulifanya kuhusiana na swala zima la kuboresha huduma kwa wateja. Nimekwambia la kwanza ni kasi ya utoaji wa huduma, lakini eneo la pili nimesema tengeneza mazingira ya kirafiki. Yapo mambo mengi sana kujifunza kuhusiana na biashara. Kujifunza zaidi mambo mengi sana. Endelea kuwa nami, endelea kunifuatilia ili tuweze kujifunza mambo mengi sana. So, eneo la pili, boresha huduma kwa wateja ili uweze kuongeza thamani katika biashara yako. Haya, tukija katika eneo la tatu ambalo unaweza likakusaidia kuongeza thamani katika biashara unayoifanya ni kuwa mbunifu na jitofautishe. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila mtu anafanya kitu ambacho tunakifanya, na sisi sio watu wa kwanza kufanya na hatutakuwa watu wa mwisho kufanya. Na tunafanya kitu ambacho watu wengi wanaweza kufanya. Kwa bahati mbaya zaidi, watu wengi wanafanya kitu ambacho kila mtu anatamani kufanya, labda kwa sababu pesa ziko huko au kwa sababu ni vitu rahisi kuvifanya. Kwa hiyo tunajikuta tumejirundika katika kutoa huduma inayofanana. Tunajikuta tumejirundika katika kutoa bidhaa zinazofanana. So ili uweze kufanikiwa, utofauti una matter. Utofauti ni wa msingi sana. Sasa kuna njia kubwa tatu za kujitofautisha. Nataka nishare na wewe siku ya leo. Yaani njia kubwa tatu za kufanya uwe tofauti ili kusudi watu wathamini huduma unayoitoa, wathamini bidhaa unayotoa ili kusudi uweze kupiga hatua. Namna ya kwanza kujitofautisha katika kile unachofanya. Umeshagundua kama mimi ninaimba mziki, basi wewe fanya filamu kama unaweza. Umeshagundua mimi katika mtaa wetu nimeweka duka la kuuza yani nimeweka genge. Usilete genge, leta duka ambalo lina vitu ambavyo kwenye genge havipo. Jitofautishe katika bidhaa ambazo unazitoa. Hilo ni eneo la kwanza la kujitofautisha, kujitofautisha katika kile unachokifanya au bidhaa unayoitoa. Eneo la pili la kujitofautisha ni kujitofautisha katika namna unavyofanya. Mimi naweza nikawa nina duka la kuuza vitu vya nyumbani, au mimi naweza nikawa nina duka la kuuza vifaa vya ujenzi, na wewe unaweka duka la vifaa vya ujenzi, lakini unafanya kwa ubora kiasi gani ndio itaamua mimi niuze zaidi kuliko wewe. Sisi tunaelewana wana Success Path Network. Yaani ni hivi, umeshagundua mimi nina duka la kuuza vifaa vya ujenzi na wewe unataka uuze vifaa hivyo vya ujenzi. Kitakachoamua mauzo, utofauti wa mauzo hapa ni kwa ubora kiasi gani unafanya. Hapa ninazungumzia pia hata masuala ya huduma kwa wateja. Sisi tunaelewana? Haya, hilo ni eneo la pili, kwa ubora kiasi gani unafanya. Eneo la tatu la kujitofautisha ni sababu inayokusukuma kufanya. Umeshagundua mimi ninaimba mziki wa Bongo Flava na unataka uimbe mziki wa Bongo Flava. Sababu iliyokusukuma wewe uimbe mziki wa Bongo Flava ni sababu kubwa tosha wewe kuwa wa tofauti. Mfano, wewe unaimba mziki wa Bongo Flava upate pesa au ufurahie maisha ule bata. Mimi naimba mziki wa Bongo Flava kwa ajili ya kuitangaza nchi yangu iende mbele. Mimi hapo nakuwa tofauti tayari. Sababu inayokusukuma kufanya pia inaamua tofauti. Na nadhani hichi ni kitu cha msingi sana cha wewe kukielewa. Utofauti na ubunifu ni kitu cha msingi sana. Unaweza ukafanya kitu ambacho watu wanafanya lakini katika namna tofauti, au unaweza ukafanya kitu ambacho hakijawahi kufanywa na wewe ukawa wa kwanza kufanya. Na ili uweze kuwa mbunifu ni lazima ujifunze kusafiri katika maisha. Safiri kwa, sio lazima usafiri upande basi upande ndege. Safiri kwa kusoma vitabu mbalimbali kama hivi hapa, vitakusaidia kujua nchi zingine, dunia nyingine ya watu huko wanaishije, wanafanyaje maamuzi, wanafanya vitu gani ambavyo unaweza ukavileta katika nchi yako, ukawa wa tofauti na ukawa mbunifu, ukaongeza thamani katika bidhaa unazozitoa au huduma unayotoa. Hii ilikuwa ni njia yetu ya tatu, ya njia yetu ya nne ya kuwa mbunifu na kuwa tofauti, ikiwa ni kama miongoni mwa njia kubwa 8 7 nilizokuandalia katika siku ya leo za kuongeza thamani katika biashara unayoifanya. Njia yetu nyingine ni tafuta maarifa ya msingi. Hii ni njia ya msingi sana. Katika kila kitu unachokifanya unaweza ukafanya kwa ubora kama utaongeza maarifa. Kuna msemo napenda sana kutumia ambao unapatikana katika kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Msemo huu unasema kwamba tunatengeneza fedha kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua. Maana yake ni nini? Kwamba kama utataka kutengeneza fedha zaidi katika biashara yako au huduma, au bidhaa unayoitoa, basi unahitaji kuongeza maarifa kwa kadri utakavyoweza. Na kuna aina mbalimbali za maarifa unayohitaji ili kusudi uweze kupiga hatua katika maisha yako. Miongoni mwa maarifa hayo ni ujuzi wa kupanga malengo yanayofikika, ujuzi wa kutumia muda vizuri, ujuzi wa kuwaongoza watu, ujuzi wa huduma kwa wateja. Yaani kuna aina mbalimbali za ujuzi ambazo unazihitaji kama mfanyabiashara ili kusudi uweze kupiga hatua. Ujuzi wa kutengeneza mtandao wa watu wanaofanya kitu kama cha kwako. Hili ni kitu cha msingi sana. Tafuta maarifa katika kitu unachokifanya ili kusudi uweze kupiga hatua. Kama kuna eneo unafanya vibaya kwenye maisha, basi ujue kuna aina fulani ya maarifa unayakosa. Kwa hiyo pengine kama kwenye biashara mauzo yako ni madogo sana, au kwenye biashara yako unafanya lakini unaona mambo hayaendi kabisa, basi ujue kuna aina fulani ya maarifa unayakosa. Watu wamefanikiwa, wameandika mbinu walizozitumia kufanikiwa katika vitabu, na ndio maana ni muhimu sana wewe kuweza kuyatumia maarifa au experience walioiweka kwenye vitabu kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo tafuta maarifa kwa hudi na uvumba. Hakikisha unajua mambo mengi sana kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Njia nyingine ya kuongeza thamani katika biashara yako ili uongeze uhitaji, uongeze kipato, ni kuwafuata viongozi. Kuwafuata viongozi. Kwa lugha nyingine, katika kitu unachokifanya, pengine unauza, pengine ni muuzaji wa nguo. Yapo maduka makubwa ya nguo, wapo wanaouza. Pengine ni mtoaji wa huduma fulani, labda ni huduma ya kitabibu, pengine ni daktari, pengine ni mwanasheria. Wapo watu wanaofanya vizuri katika hilo eneo au watu waliofanikiwa katika viwango vya juu. So kitendo cha wewe kuwasiliana nao kila siku wakawa na komenta, inaweza ikachangia mafanikio yako kwa haraka sana kuliko watu wengine. Nataka kusema nini? Katika kitu ambacho unakifanya, wapo waliofanikiwa, watafute. Aidha unaweza ukaonana nao na ukawaomba wakuongoze, au ukawatafuta kupitia vitabu ukasoma, ukawatafuta kwa kuhudhuria labda pengine wengine wanatoa semina pengine za kuelimisha. Itakusaidia wewe kuweza kujua watu waliofanikiwa katika eneo lako walizitumia mbinu gani kuweza kupiga hatua. Kwa wafuate viongozi katika eneo lako. Pengine ni katika swala zima la upishi, wapo watu wanaopika vizuri na ambao wamejibrandi vizuri, wengine tunawafahamu. Yaani kuna wapishi wengi sana Tanzania, lakini kuna wapishi wanafahamika zaidi. Kuna restaurant zinafahamika zaidi, wakina Shishi Food, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, wafuate viongozi, wafuate watu ambao wamefanikiwa katika eneo lako, ndipo utafanikiwa kwa haraka zaidi, kwa sababu watashare na wewe mbinu walizozitumia kuonekana, mbinu walizozitumia. Pengine na wewe unahitaji kuwa mwandishi bora sana Tanzania. Wapo waandishi wazuri walioandika vitabu ambao vinafanya vizuri, wakina Joel Nanauka, wakina Makilita. Kwa hiyo watu kama unaweza kuwatumia ili kusudi iweze kukusaidia. Hiyo ilikuwa ni mbinu yetu ya sita ya kuweza kuongeza thamani katika biashara yako, ili uongeze uhitaji, watu waongeze uhitaji na watu waongeze kukulipa. Kwa sababu nimesema unapoongeza thamani maana yake unaongeza uhitaji wa watu juu ya huduma au bidhaa unayotoa. Njia ya saba na ya mwisho kuongeza thamani ni jua kila kitu kuhusiana na kitu unachokifanya. Kama unataka kufanya vizuri katika jambo, lazima ujue kila kitu. Nikisema ujue kila kitu ninamaanisha kwamba kuna siku moja bwana, nilikutana na mtu mmoja nikiwa nyumbani kule katika kile kipindi cha likizo ya corona. Yule jamaa bwana aliniambia, bwana mimi natengeneza, aliponiona mambo yangu akaniambia mimi natengeneza website. Naomba kama utakuwa na watu ambao wanaweza kuwa wanahitaji kutengeneza website, unaweza ukanishtua ili kusudi niweze kuwatengenezea bro. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nikamwambia mimi mwenyewe nina ndoto ya kutengeneza website. Nikamwambia hivi, kwani faida ya website ni nini? Jamaa alipata tabu sana kunielezea faida ya website. Nikamwambia kwani kuna tofauti gani ya kutengeneza website na kutengeneza blog? Akashindwa kunielezea. Nikamwambia bro, hapo ndo unapokwama. Unakwama pakubwa sana. Kwa sababu kama huwezi kumueleza mtu atapata faida gani katika huduma unayoenda kumpa, au atapata faida gani juu ya bidhaa unayoenda kumpa, kama mtu hata hutampa mtu sababu ya kununua bidhaa, hutampa mtu sababu ya kuhitaji huduma unayoitoa, basi utauza. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hapo unapata siri moja kubwa sana ya kuuza. Nitakuja kushare na wewe njia za namna ya kuongeza mauzo. Yaani lazima kwanza utengeneze sababu ya mtu kununua, utengeneze uhitaji kwa yule mduma. Mfano, wewe ni mtengenezaji wa website na blog. Waonyeshe watu ni faida gani wataipata kwa kutumia website ukilinganisha na mitandao mingine ya kijamii, kwa sababu watu wanatumia mitandao ya kijamii kubrand bidhaa zao, wanatumia mitandao ya kijamii kubrand huduma zao. Mfano, mtu anatumia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram kuonyesha huduma yake, bidhaa zake za mafuta, urembo. Lakini mwambie kwamba ukishakuwa na website inakuwa ina faida nyingi zaidi ukilinganisha na Instagram. So, kama utataka kufanikiwa katika chochote kile, hakikisha unajua kila kitu kuhusiana na hicho kitu unachotaka kufanikiwa nacho. Mfano, kama unataka kufanikiwa katika swala zima la uuzaji pengine wa nguo, Jua kila kitu kuhusiana na nguo, bei mbalimbali za nguo, viwanda vinavyotengeneza nguo, wapi unaweza kupata nguo bora, watu wanapenda nguo za aina gani, rangi gani za nguo zinapendwa zaidi, rangi gani za nguo zinatakiwa zijumuliwe wakati huu na sio wakati huu, aina gani ya nguo ambayo inapendwa. Yaani jua kila kitu kuhusiana na kitu ambacho unataka kufanya. Utakuwa ni msingi mkubwa sana wa mafanikio. Hizi zilikuwa ni njia kubwa saba za kuongeza thamani katika biashara unaoifanya au katika bidhaa unaoitoa, ikiwa kama njia kubwa ya kuweza kuongeza uhitaji katika bidhaa au huduma unaoitoa. Nataka nimalize kuhitimisha somo hili la namna ya kuongeza thamani katika biashara kwa kukueleza vitu vikubwa vitatu vinavyo determine value. Vitu vikubwa vitatu vinavyo amua watu wakulipe katika huduma unayoitoa, bidhaa unayoitoa, wakulipe kidogo au wasikulipe kabisa. Nimeeleza katika Law of Exchange katika jarida ambalo litatoka wiki ijayo, kanuni 14 za kutengeneza kipato. Unaweza ukalipata kuanzia wiki ijayo. Sasa nataka nitumie muda huu kumaliza somo hili kwa kukueleza vitu vikubwa vitatu vinavyo determine value au vinavyo determine watu wakulipe kidogo katika bidhaa unayoitoa au huduma unayoitoa au wakulipe zaidi. Kitu cha kwanza ni aina ya kazi unayoifanya au ni aina ya bidhaa unayoitoa. Aina ya bidhaa unayoitoa au aina ya kazi unayoifanya itaamua watu wakulipe kidogo au wasikulipe kabisa. Na kitu cha pili ni unafanya kwa ubora kiasi gani. Yamkini unatoa huduma ambayo kila mtu anaitoa. Kwa ili uweze kulipwa zaidi basi lazima ufanye kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kitu cha pili kinacho determine value, how well you do it. Unafanya kwa ubora kiasi gani. Na kitu cha tatu na muhimu zaidi kinacho determine value ni kwa namna gani ni ngumu kukuta watu wanatoa huduma unaoitoa, au ni kwa namna gani ni ngumu kukuta bidhaa unayoitoa watu wengine wanaitoa. Kwa lugha nyingine, kama tunataka tuweze kulipwa zaidi, ni ngumu tukafanya yale mambo ambayo watu wengi wanayakimbia, hawawezi kuyafanya, ili kusudi tuweze kulipwa zaidi katika maisha yetu. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Nakupa mfano halisi. Kuna aina ya profession ukiwa nayo watu watakulipa kidogo. Kuna aina ya kazi ukifanya watu watakulipa kidogo. Wengi tunafahamu kuna aina ya kazi hapa tunajua kwamba watu watataka kulipe 50,000 mpaka 100,000 kwa mwezi. Ni ngumu sana kukuta unafanya kazi ya aina hiyo labda kwa kulipwa 150,000. Lakini kuna aina ya kazi ukifanya mishahara yake wengi tunajua inaanzia milioni 2, milioni 3. Ni kwa sababu inakuwa ngumu kukuta watu wanafanya. Hebu jiulize, katika wilaya yako kuna marubani wangapi? Kwa kitendo cha marubani kuwa wachache, wanaongeza thamani katika hiyo kazi. Kwa mwisho wa siku watu wanakuwa tayari zaidi kuwalipa. Kwa hiyo fanya kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya. Fanya kitu ambacho ni ngumu kukuta watu wengine wanafanya. Kama umeshindwa kuongeza thamani katika kitu unachokifanya, basi badili na nenda kafanya kitu ambacho wengi hawawezi kufanya au ni ngumu kukuta mtu mwingine anafanya. Mimi ni Victor Mwambene na hii ni Success Path Network, each one teach one. Kujifunza zaidi na mengi kuhusu mimi, unaweza kutembelea mitandao yangu ya Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 nitakuwa na darasa la fedha na biashara litakalodumu kwa muda wa siku 7. Nitaeleza mambo mengi sana kuhusiana na fedha na biashara. Unaweza kuwasiliana na mimi nikupe utaratibu wa kujiunga kupitia namba zangu za simu 07 44 12 66 40, 07 44 12 66 40. Nyuma kamera nilikuwa na kakaangu Van Image.